Another day back in office hapo katika Asheri Home TV. Manze, leo ni kubaya, kundaungua, kumeshaungua hadi kumenuka. Saa leo tukiwa hapa katika Asheri Home TV, leo nimewaletea msanii jina ni Wizzy Trevi, the baddest rapper manze.
Yo, yo, Wizzy Trevi.
Na mimi hapa uko na MC Sugu, Mr.
Ndani ya Asheri Home TV.
Kong Master, zile top 10. Pia nitakuwa nakuleta katika Joke of the Hour manze. So usiende mbali, keti kitako, keep watching. Yo, Wizzy Trevi, back again in office.
Yo. Yeah.
Manze tumekumisi hapa. Na leo nimekuambia the top 10. Are you ready?
Ah, mimi niko ready.
Ready, ready kabisa.
Niko ready kabisa mzee.
Fiti. Swali ya kwanza.
Yeah.
Msanii mgani hapa Kenya ambaye unaamini unaweza fanya naye collab?
Okay. Sasa naweza piga naye collab.
Unaweza feel like uko free na yeye.
Is OG Khaligraph.
OG. Mbona OG?
Basi kwa najua au msema ngoma zake.
Ehe.
Ngoma zake most huwa zinaendananga na flow yangu.
Flow yako ni kaa ya OG.
Na I do like huyu msee. Yeah. Na like sana.
OG.
Yeah.
Manzi, pia wasanii wengi wanapenda sana OG.
Yeah.
Sasa nataka tuende katika swali ya pili. Unajua I'm the topest, top ranking, swali 10 bora. Swali namba 2.
Tuende kazi.
Mtu gani wa mwisho ambaye uligombana na yeye? Kugombana tu na msee hivi wa mwisho.
Yeah. Sasa unajua wasanii wengi.
Ehe.
Wasanii wengi. Unajua kuna wale wenye wanakupenda na kuna wale wenye hawakupendi.
Haters.
Eh. So like unajua kila mtu ako na hiyo emotion yake anaweza sema.
Ehe.
So msee venye anaweza kama mtu yani anaweza kuapproach. Maybe tuseme amekufanyia bad.
Ehe.
Unacheki tu hizo maways yani unaweza tu yani unacheki.
Nacheki sana ni msanii mgani, ni msee mgani huyo? Mwenye mligombana naye, msee mgani huyo?
Asi aha.
Be free, sema tu msee. Msee anaweza kuwa sister yako, mama yako. Bado tu mligombana naye, nani huyo?
Bro wangu.
Bro wako, mlifanyia nini?
Yeah. Tulikuwa tu tunagombana mambo na home tu chakula chakula chakula.
Ama ni chakula chakula hivi?
Unaona nilikuwa nimetoka.
Wizzy Trevi. Manze nakwambia hapa ni Asheri Home TV na leo niko na Wizzy Trevi. Wizzy Trevi, tuenda swali ya tatu.
Yo, twende kazi.
Apart from music, talent gani ile unaona like uko nayo ambayo maybe music ikisimama unashikilia shikilia tu hivi, hiyo talent gani hiyo?
Okay, unajua mimi ni dancer.
Dancer.
Mimi ni dancer. Mkali mkali tena.
Wizzy Trevi, dancer.
Yeah.
Hapo fiti manze. That is what I like wasanii wa huku hivi.
Yeah.
Manze, msanii anapiga ngoma pia anafanya dancing.
Pia nafanya dance.
Yeah, I love that manze.
Huyo ndio mimi.
Shikilia hapo hapo. Nataka tuende katika swali ya tano.
Twende kazi.
Uko ready tena?
Niko ready tena.
Hapo fiti. Swali number 5.
Yeah.
Tuseme mvua imenyesha. Swali number 4. Wizzy Trevi.
Yeah.
Tuseme mvua imenyesha like for 4 days. Na hapo unajua huyu mvua ikatiki. Saa uko tu kwa keja hapo hivyo. Hujatoka nje, inanyesha tu. Unaweza oga. Na hujafanya kitu, hujachoka, hujasweat. Unaweza oga.
Mzee unajua nisache oga na sijafanya kazi ndio.
Eh? Huwezi oga.
Hizi oga. Hiyo baridi yote.
Nataka tuende swali namba 5. Number 5. Tuseme uko kwa room. Wewe ni rapper.
Yeah.
Unajua pia hapa nje kuna rapper wengine.
Kuna wengi.
Uko na OG na room ambao mlidozi nao kwa hiyo keja moja. OG na Octopizzo. Pia ni marapa, mlikuwa mmedozi pamoja.
Na opposite. Mara.
All of a sudden waamke waende. Na wewe kuamka upata hakuna flash yako ya ma music. Unaweza shuku nani alichukua hiyo flash?
Okto.
Octopizzo.
Octopizzo.
Why? Mbona Octopizzo?
Ah, umsee tu nikimcheki manze hata look yake.
Unaona ni ya kuchukulia tu kiti yako.
Ah,
Octo manze, umelalia Octo.
Octo.
Okay. Na mbona useme like uli misplace? Maybe ukai misplace ikapotea hivyo.
Hizi misplace hizo zinaona tuseme nilikuwa nimeweka juu ya meza.
Ehe.
Alafu sasa upate hawa wasee ndio walikuwa hapo na imepotea.
Na imepotea. Unaona Octo ndiye anaweza chukua.
So unaweza sema ati imepotea ni
Nataka tuende swali namba 6. Number 6.
20.
Msanii, nataka ukuwe free.
Yeah.
Uko na dress spell how long? Unajua inaweza kuwa 1 minute.
Si 1 minute. Si 1 minute msee.
How long?
Like Hiyo ni private, hiyo ni kitu private, but
Azi, of course ni private, lakini mafans huko nje wanataka kujua who is this Wizzy Trevi. Eh?
Dry spell nayo nika my own man.
Eh. Manze, nakwambia hapa ni Asheri Home TV, uko na mimi MC Sugu. Nataka tuende swali namba 7. Msanii, hope unaenda church.
Yeah.
Kanisa unaenda.
Huwa naendanga church.
Na sadaka ulitoa ya mwisho ilikuwa ngapi? Eh?
Sikumbuki.
Ukumbuki hivyo utoangi?
Sikumbuki. Wanatoanga.
Ah, na mbona ukumbuki?
Wanatoanga, unajua kiasi, yani siwezi nini, siwezi jua.
Huwezi jua ulitoa.
Nikiingisha tu mkono kwa mfuko natoa tu.
Prrr, akutoa. Unapenda kuimba ngoma za kanisa kanisa hivi, maybe wakati uko church.
Yeah.
Hivyo.
Huwa natunganga at my free times huwa natunganga ma gospel songs.
Unaweza gospel. Hivyo unaweza fika hadi church, uamue tu kutuma request kwa church.
Yeah. Mi huwa na performingi hata church, yeah.
Ah, manze uko fiti.
Mi niko fit mzee.
So besides rapping, tu unaweza amua tu utengeneze verse ya kanisa.
Naweza tengeneza any song.
Sasa nataka tuende namba 8.
Tuende kazi.
Msanii, bado uko ready?
Yeah. Niko ready.
Nakwambia fans msiende mbali. Hapa ni Asheri Home TV, uko na mimi MC Sugu hapa, the topest, top ranking. Usiende mbali. Tuende na swali namba 8. Msanii, namba 8.
Yeah. Number 8.
Je, umewahi katiwa na demu? Maybe alikukrashia kaamua acha niende mpaka kwa Wizzy Trevi.
Yeah.
Au katia live akapiga mistari zake.
Yeah. Yeah. Akakuja tu akasema, aliniambia tu life. Akaniomba namba.
Kaniambia nataka namba.
Akaniambia tukuonge baadaye. Yeah.
Na ukaamua like umepata kama mtu.
Yeah.
Hivyo na mkaendelea na hiyo life mkapusha ama mkafika mkaachana?
Ah, hatukwenda mbali. Hatukwenda mbali.
Hivyo ilifika tu ikakatika.
Sasa unaona hiyo unajua hiyo gender. Unaona hiyo gender hawakupewa hiyo authority ya kuapproach mfulana kumshia mambo na sijui mapenzi.
Sasa ukamquestion mbaya sana.
So yeah, haikuenda mbali in fact. Because kuna maswali nilienda nikamuulizia, then akashindwa kujibu. Akashindwa kujibu.
So mkaamua like break.
Ikaenda tu hivyo.
Na ulikuwa serious naye?
Ilikuwa azi.
Hivyo ni vilani yeye alikuwa tu anajipiga piga hivyo kadomo kadomo, mkaamua tu sasa aishi hivyo.
Yeah, maybe nilimbamba yeah, maybe nilimbamba cause kuna show fulani tulikuwa tumefanya place fulani, ilikuwa night show.
Night show.
Yeah.
Mkabambana huko.
Tukapiga tu, tukachafua marada huko. Then after hapo hivyo ndo nikapata huyu mdenge, nikamwambia manzee, yo Wizzy Trevi ni aje. Hiyo so venye alini approach, yeah, akaniambia yo Wizzy Trevi ni aje manzee, ni aje. Manzee mimi nimekulike. Okay, nikamwambia umenilike. Okay.
Akwamba namba tu hiyo direct.
Akaniomba tu namba, akaniambia mingi tuponge baadaye, si unaona? So mimi nikachill, nikaenda tu zangu.
And what happened manzi? So hiyo jioni hiyo venye ulifika home, alienda akakucall ama akakutext na mkaendelea na hiyo story ama
Tukaenda tukachat na yeye, tukaenda tukachat na yeye.
WhatsApp, Instagram manzi.
WhatsApp manze, WhatsApp. Tukaenda tukachat naye.
So dem alikuwa amechangamka zile zake.
Demu alikuwa amechangamka, manze alikuwa anadai serious. Basi mimi sikuwa najua aim yake ilikuwa gani. So manze mi siku nini? Siku take it serious.
Au kutake it serious hivyo manzi.
Siku take it serious. Na nikaenda tu, mimi nikamblock. Mimi nilimblock tu hiyo.
Ukamblock tu hivyo. Si aliumia sana.
Manze sasa mimi sijui.
Wasanii hamfanyi poa, wasanii hamfanyi poa.
Mimi sijui. Hapana, hiyo si hatufanyi poa. Mzee.
Nataka sasa tuende swali namba 9. Wizzy Trevi.
So,
Sasa ndo nataka ufunguke kabisa. Useme tu kweli. Uko na mademu wangapi?
madem. Nikikwambia usishtuke.
Sisi shtuka, wewe sema mademu zako. Sema tu. Anaweza kuwa ni library.
Niko na dem moja.
Moja tu hivi.
Niko na dem moja.
Na huyo ulimpata when? Umepush na yeye how long?
Nimepush na yeye for like tulianzana na yeye kitambo sana.
So it's like venye umegrow na yeye kutoka chini.
Nimegrow na yeye, amekuwa mtu wa side help.
Hivyo anakusaidia tu sana.
Kuexchange na my ideas. Yeah, kuexchange na my ideas. Na hiyo mambo ya love, so unaona?
Ya, hapo nime. Okay, msanii.
Yo.
Sasa tuingie swali ya 10.
Ya 10, number 10.
Sawa msanii, nataka nikupatie only 1 minute. Waambie fans wako kitu manzi. Wakufollow vitu kaa hizo.
Okay. My fans, thank you manze kwa the great support manze. Mmekuwa mki put on my side. Manze pale YouTube mmenisupport sana. So I just want to congratulate you and kwa support yenyewe mnafanya.
Manze, keep on supporting Kenyan musicians. Keep supporting Kenyan music and God bless you. God will bless you.
Okay.
You can follow me on YouTube at Wizzy Trevi, Facebook Wizzy Trevi, Instagram Wizzy Trevi. Yeah.
Okay, msanii, asante sana kwa kufika huku.
Yeah.
Sasa nimefika ile awamu ya mwisho kabisa ambayo inaitwa the joke of the hour.
Look up your
Joke of the hour lazima ukipata zako top 10 pia lazima joke of the hour imalizie. Saa hapa ni kwa fans.
Yeah.
Sijasema kufuga dread ni mbaya. Dread sometimes tunajua kwamba wasanii wanapenda kufuga dread, si ndio?
Yeah.
Kama Taribo si amefuga dread zake.
Yeah.
Unajua hizi mabontao tusema like dreads maybe ni za usanii usanii hivi.
Yeah.
Lakini sasa ikifika kama uko na dem, sitaki ufuge dread zako, uende na dem hadi kwao na hizo dread zao. Hajui inakuangaje? Like utakuwa umefika kwao, mama akaona dem, asema like Anita, kuja hapa. Wewe na nani ukaanza kuonyesha wizi kwetu. Unaona? So kwa hivyo wasanii, dreads ukienda kwa kina dem manze, ficha hizo vitu. Fuga hizo vitu na ufiche.
Yeah. Utaficha aje? Utaficha aje mzee?
Hii itakuwa umepeleka mwizi kwenu.
Ah, mwizi kiaje?
Wamadhe hawapendi dreads.
Kwani kufuga dreads? Huo ni wezi?
Enda kijiji na hizo dreads utaona. Manze, hapa ni Asheri Home TV na uko na mimi MC Sugu. Tupatane next Sato na msanii fulani hapa hivi mkubwa sana nakuletea. Siende mbali. Fans manze, remember to subscribe to this channel manze, Asheri Home TV. Tingisha your bell, watch our videos. Pia you can follow me pale YouTube at MC Sugu manze. Utanipata hapo hivyo, angalia video zangu manze na zina kunai sana mbaya mbovu. Remember to share, follow me pia hapa katika pale Facebook at MC Sugu, Instagram MC Sugu manze. Kila channel ukitaka namba hapo kwa deep WhatsApp manze.